Tutaenda na 151 katika nyimbo za Uwanja. Anga wakira Yesu aho.
Abecha Tata.
Amen, amen,
Nibo twana kwacha usobwa na mshi. Anga mbo twa kwacha.
Amen.
Nga yetu ache akwacha.
Amen,
Uibanga. Nibo betu tole tona kwacha tu.
Amen.
Na mshole yawe molekele otosoa.
Amen.
Echima ele bwase.
Yesu Yesu.
Mwene amboleo.
Amen.
Wato onda. Nibo echima ele bwase.
Amen, amen.
Mwakole Tata. Otokakele wetu Muluba.
Amen.
Lumbaka twike bwase tuli Muluba.
Amen. Amen.
Lelo choba Tata twaibanga.
Amina. Amen, amen.
Twaibanga bwase Tata.
Oh Yesu.
Tulimolola ele enaba ya imana tusambila nobe.
Rehemu Bwana Yesu.
Enaba Tata. Hana maibo yose yabisamao. Nkebe nibo zambi zako za kisirisiri ni sumu sana kuliko ukimwi.
Amen.
Usipotubu, usipofanya haraka kutubu, pole pole zitakumaliza.
Amen.
Amen, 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 amen.
Hana baiye ao yabisama.
Oh Yesu.
Hale biso beni ao.
Rehemu Bwana.
Ngebole bope Tata otokakile.
Amen.
Nange bale malaika otokakile.
Oh Yesu.
Baba.
Ngebole boibi.
Hey.
Ana bene bene bangu tuse mwibela emu i obi.
Hey.
Otokakile.
Amen.
Otokakile.
Amen.
Kakela onombotwa. Kakela yetu achi.
Amen. Amen.
Kakela obo ongo bwiyona.
Hey.
Kakela obo ongo bwito abana. Kakela manunguniko ma maisha.
Amen.
Otokakile. Lumbaka tutwana choka na tochi. Tomobengelela obe Tata.
Saidie Bwana.
Otuelemisa.
Amina.
Amen.
Ototo elelongeti bile byo etile lusuku lwa Pentecost.
Yes. Amen, amen.
Otocheche makala miyema mulumbe.
Amen. Amen.
Cheto suku chako mamanga.
Amen.
Amen.
Tule mokele wale abula Tata.
Mm.
Alembe obe akubelele milana. Tube na swakilwe mwikulu na mafelefele. Elela mlesha wa ikambo. Nibo tata upatiliche tailobe ambuja. Aletende tibile bilezi. Mule Yesu etumwa. Amina.
Amen.
Haleluya. Mungu abariki sana.
Amen.
Mbarikiwe sana wandugu na wadada.
Amen.
Nimeona furaha tena kusimama hapa kuona nyuso zenu ambazo zimebarikiwa sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tutaenda na korasi inayosema Mariamu na Magdalena bakilusinda, maana leo ni siku ya ufufuko na ndugu atakuwa tayari kuzungurusha kapu la matoleo. Mariamu na Magdalena ebo bakilusinda ya Tata
Amen.
Mfalme, tunashukuru kwa upendo wako, kwa wema na fadhili zako ambazo unazozidi kutenda kwa ajili ya watoto wako,
Hallelujah.
Amina.
kwa sababu isingekuwa wewe mfalme, hatujui wapi tungekuwa siku ya leo.
Hallelujah.
Isingekuwa wewe Bwana, hatungeliweza hata kupata hata furaha tena katika siku ya leo, lakini kwa sababu ya upendo wako mfalme, uliweza kuruhusu tuweze kuwapo tena katika siku ya leo.
Oh. Ah ah. Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tunasema jina lako
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
lihimidiwe, jina lako lisifiwe milele.
Amen.
Kwa hiyo Baba, tunakuonesha watoto wako, wana na binti zako ambao walikuja kwa ajili ya kuweza kukusikia wewe.
Mm. Mm. Amen.
Amina.
Bwana, unajua lengo na kusudi yetu kuweza kuwa hapa.
Mm.
Wewe ndio umetuita ukasema ya kwamba njoni kwangu nyote wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami
Amina.
Amen.
nitaweza kuwapumzisha.
Amen.
Amen.
Bwana, kwako kuna furaha,
Amen.
Mm.
kwako kuna mapumziko ya
Hallelujah.
Amen, amen.
amani, kwa maana katika dunia hii hakuna mahali ambapo tunapoweza kupata pumziko halisi isipokuwa kwako wewe Yesu Kristo.
Oh, karibu. Hallelujah. Uko hapa hivi. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunasema asante kwa kazi yako.
Amen.
Wana na binti zako
Amen.
Gloire à Dieu.
walikuja na mizigo mbalimbali, wamoja wana shida,
Amen. Gloire à Dieu.
Pumzishe Yesu.
wamoja wana vilio katika shida mbalimbali.
Amen. Amen.
Bwana, sote tuna mashida mbalimbali, kwa maana neno lako linasema ya kwamba wewe unazitambua hata viliomo,
Hallelujah. Hallelujah. Oh, Yesu karibu. Amen.
Siri zetu.
hata nyoyo za vichwani mwetu unazitambua.
Amen.
Ndio maana Bwana tunaomba kila mmoja wetu Mfalme uweze kumshughulikia, si kwa
Amen. Merci Seigneur. Amen. Amen.
Amen.
mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako
Hallelujah.
Amen.
Mfalme.
Amen.
Tusaidie Mungu Mtakatifu, jalia kila mmoja wetu mahali hapa Bwana
Amen.
Amen.
Hallelujah.
aweze kutoka akiweza kupata kile ambacho kilichokuwa
Amen.
Badilishe Bwana Yesu.
nia yake, kwa sababu wewe si Mungu wa
Amen.
Badilishe Mungu.
historia, lakini wewe ni Mungu
Ndio.
Saidie Yesu.
ambaye unayotenda kazi,
Kwa jina la Yesu.
Saidie
ambaye ni yeye yule jana, leo na hata
Amen.
hata milele.
milele.
Ndio Bwana.
Saidie Mungu Mtakatifu na uweze
Amen.
Kabisa kabisa.
kujidhihirisha katika neno yako, kwa sababu wewe ni Mungu,
Amen.
Amen.
na ikiwa wewe si Mungu Bwana hautaweza kushika ahadi yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Mm.
Tunasema asante. Kwa hiyo tunakuonesha pia kapo la sadaka na zaka ambao watoto wako waliweza kutumika na wakaweza kubarikiwa na wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ndio maana wakasema hata na mimi siku ya leo
Amen.
Amen.
niweze kutoa mahali ambapo zilizowe kutoka.
Amen.
Bwana uweze kuwabariki Mfalme,
Amen.
Ndio.
bariki makazi zao, bariki mifuko imepungukiwa, bariki mikono yao, bariki manyumba zao, bariki kila chochote ambacho walichogusa Bwana kiweze kufanikiwa na wewe Mfalme.
Ndio Bwana. Eh, Yesu. Eh, Yesu. Yesu mfalme. Amen.
Na wale ambao hawakufanikia siku ya leo Bwana uwabariki pia mara nyingine Mfalme, ili waweze kupata chochote kile watakachokushukuru kwacho.
Amen. Ndio Bwana.
Haswa zaidi tunazikabidhi mioyo yetu kama sadaka na zaka Bwana, tukiweza kuzitolea mbele zako, tukiomba uweze kuziweka tayari kwa ajili ya neno lako.
Mm.
Mm.
Kila madhaifu, kila distraction zozote zile Bwana tunazikemea
Amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Oh, Bwana Yesu.
Tunakusubiria wewe Bwana,
Oh, Yesu.
Ndiyo mfalme wetu.
tunakuhitaji wewe Bwana katika siku ya leo. Acha e Mungu Mtakatifu siku ya leo isiweze kupita hivyo Mfalme.
Ndiyo mfalme wetu. Amen. Amen.
Acha siku ya leo iweze kuwa siku yenye muhimu katika maisha yetu, iweze kuwa siku ambayo tutakwenda kukuona wewe ukiweza kutenda kazi katika watoto wako, ambapo kila mmoja wetu ataweza kusema ya kwamba siku ya leo haikuweza kupita hivyo.
Karibu Yesu. Amen. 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 Oh, Bwana Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utusaidie Mungu Mtakatifu,
Saidie Mungu.
Ndio.
tutaweza kulisifu na kulihimidi jina lako.
Tusaidie Bwana Yesu.
Tunashukuru kwa hiyo Mfalme, tunaamini ya kwamba utakwenda kutubariki na utakwenda kututembelea katika siku ya leo.
Amen.
Amen.
Ni katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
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 Bwana bariki sana.
Amen. Amen, amen, amen.
Tuko wakati mzuri sana.
Amen.
Amen, amen.
Ndugu, nikwambie siri, amina ikitoka katika roho na kuhakikishia mapepo wanapata shida.
Mhm. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ikitoka tu katika ile roho, sio wewe.
Mm-mm.
Kuna amina inayotoka humu ndani.
Mm.
Hiyo nakwambia hivi, kuzimu hazina shida.
Mhm. Amen.
Ni kweli.
Hivyo mpaka zitapata, zitaguswa.
Amen, amen.
Mm.
Amen, amen.
Kuimba kwako wewe katika ile furaha na magonjwa itatoka.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Itatoka, ipige, ipende, isipende, itatoka.
Ni kweli.
Kwa jina la Yesu itatoka tu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Maana ile furaha sio ya kwetu, ni ya Roho mwenyewe.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaposikia furaha ya wokovu, imba kama Daudi wa leo,
Amen.
Amen, amen.
imba kama Branham wa leo,
Amen, amen.
Amen.
imba kwa ushujaa, imba kwa nguvu,
Mhm.
Amen, amen.
Eh.
piga haleluya, na kishindo kikisikika na kuambia hakika ndugu, ipo neema leo,
Amen. Amen. Amen, amen. Amen.
Amen.
haitakukosa kamwe.
Amen.
Amen. Hiyo ni kweli.
Kama ni masomo, kama ni hitaji, litajibiwa.
Amen.
Najibiwa.
Haleluya!
Amen.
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 Nina shukurani sana wapendwa, lazima niweze kushukuru.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya!
Mm.
Nina shukurani kubwa kwa watoto wa Mungu
Amen.
Mm.
kwa msaada wote ambao mmekwenda kutufadhili.
Amen.
Wakati wa shida na magumu ambayo machozi hayakuweza kuzuiwa mashavuni mwetu, lakini wapendwa, mmekuwa karibu sana kutufuta yale machozi. Nafikiri kwa michango yote ya mwili na ya roho tunasema asante.
Amen.
Bwana Yesu aliyeko hapa, Mungu wa Abrahamu na awabariki sana.
Amen.
Maombi yetu wa ndugu, Mungu awabariki, tukutane upande wa pazia. Kwa maana mlichokitenda, familia yangu ilisema kwamba sisi hatukuwaambia mapema ili kanisa ionekane ndiyo njema sana kutusaidia. Wakasema kwamba tumeachia kanisa, tukasema amina. Kumwachia Mungu kazi ndicho jambo jema sana.
Amen.
Yaani walisema wamemwachia Mungu atuchukue mikononi. Na Mungu akatuchukua bila matilafu.
Amen.
Basi tumeshukuru sana. Maneno yetu tunaona hayana uzito sana kwa shukurani, lakini Roho Mtakatifu atajaribu kuongeza.
Amen, amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Ni muda wa kulisikia neno. Tutakwenda kuimba korasi inayosema ombea ombea chwalenu ombea ulai. Eti Mungu ametujia, Mungu amefika.
Amen.
Hiyo korasi tutakaribisha nayo neno, basi wahusika watakuwa tayari. Ombea ombea chwalenu ombea ulai.
Amen.
Amen.
Chukua wimbo wa wokovu kwa namba ya 192. Ndugu, utapiga kinanda pale.
Kuna watu wana masikio ya kusikia lakini hawawezi wakasikia, kwa sababu katika umilele hawakuumbwa hivyo ili waweze kusikia. Nasema heri nyinyi watoto wadogo, kwa sababu Baba yenu ameamua kuwapatia ufalme. Baba, tunajua tu ni wale walioteuliwa ndio wataweza kusikia sauti hii ya wakati wa jioni. Imekuja kwa kiwazi sana, imetangazwa katika mataifa. Maana ulisema Injili lazima ihubiriwe tena, kule kurudisha ile imani ya mitume irudie tena kabla ule unyakuo. Nasi tunaamini wakati unatuma nabii inakuwa kwamba hukumu inakuwa inakaribia katika kizazi hicho. Baba, nasi tuko katika ukingoni mwa kizazi. Kila kitu Baba kinasimama wima kwa ajili ya hukumu. Nasi Baba tunatetemeka sana kwa sababu hali ni mbaya sana. Kwa hiyo Mungu tusaidie na utukumbuke, utusaidie kwa sababu tunataka kuja huko. Hatujui ni siku gani, lakini iko katika zile siri zako. Kwa hiyo Yesu, ndio maana tuko hapa. Tungelala, tungeenda sehemu nyingine, tungefanya ambayo tungeweza kufanya, lakini tulisema hapana, tuje kanisani kwa ajili ya kusikia wewe, kwa ajili ya kuandaa nafsi zetu kwa ajili ya ile tukio. Ni tukio kubwa sana la dunia, kwa sababu kutakuja mfalme mwenye nguvu zote ambaye atakuja kuchukua mke wake. Itakuwa vigelegele sana kwa wale ambao watakaoondoka, na itakuwa ole kwa wale watakaosalia siku hiyo. Kwa hiyo Baba, siku hiyo iko kama siku ya ajabu sana. Kwa hiyo Mungu, ndio maana tuko hapa, tusamehe kwa makosa, tuhurumie kupitia damu yako. Tunaposikia nyimbo za namna hii za wokovu, tunatufanya kukumbuka tulikotoka. Tulitoka katika umilele, na ulisema waliotoka huko watarudi huko. Asante Baba, ubariki ibada ya leo, ukawakumbuka wandugu ambao wamekwenda kwenye msiba, wazidi kuwafariji familia na familia yote. Nasi tubariki katika yote hapa, katika jina la Yesu. Mungu utubariki, amen. Golgotha fika siku iolole juu ya msalaba, tazama katika mikono umenichora, tazama katika Haleluya, rohoni ninaye, nimejiweka na Yesu ananiongoza, nifike na Yesu ananiongoza, nifike na Yesu ananiongoza, Amen. Hivi wote waliomchoma siku hiyo watapatwa na butwaa. Amen. Tutasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tasoma katika Mathayo 22 24 na 24. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Mm.
Amen.
Mm.
Baba, hili neno
Ndiyo.
ulijua kwamba litakuwepo,
Mm.
Mm.
na ukasema nimekwisha kuwaonya ili itakapotukia msiseme sikuwaambia.
Mm.
Baba, tunaishi katika kile wakati ambacho hii vesi imetimia.
Mm.
Baba, utusaidie kufungua macho.
Amen.
Nasema yamkini hata wateule nao wangepotea, sababu wangelikuwa mjanja kupita kiasi.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Mungu, uje uongee nasi katika asubuhi ya leo, utufungue macho ya kiroho kuona tunakotoka na tunakokwenda.
Mm.
Tuko ule msimamo wa kweli katika neno lako, kujua tuliamini nini na tulifuata nini,
Mm. Amen.
Mm.
sikufuatafuata tu kwa sababu watatokea. Kwa hiyo Mungu libariki na wabariki wa ndugu na wadada ambao hawakuweza kufika hapa. Mungu na wenyewe neno liweze kuwabariki katika jina la Yesu, amen.
Mm. Amen.
Amen.
Mnaweza mkaketi. Leo tutakuwa na ujumbe kuhusu uvuvio wa kibinadamu.
So today we're going to have a message about the human emotion.
Amen.
Mm.
Amen.
Waingereza wanasema emotion.
Mm-hmm.
Yeah. Amen.
Amen.
Mm.
Neno la mzuri sana.
Mm.
Kwa sababu kwa Kiswahili ukisema uvuvio, labda watu wasielewe uvuvio nataka kumaanisha nini.
Mm. Mm.
Amen.
Eh?
Mm.
Ni upako fulani.
Mm.
Some kind of emotion.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unavuviwa manake unakuwa unasema maneno, nasikia maneno yanakuyakuya ili useme seme.
So you feel emotion something. You talk the word and you feel the word is coming that you can be just only talking,
Mm.
Useme seme, useme seme.
talking, talking, talking.
Amen.
Kuna watu wanakuwa na pagawa na hivi wakati iko na shwara na wewe,
Mm.
There are some people that they emotion of God.
anasikia uvuvio unakuya wa maneno ya kukutukana.
Mm.
The bad word.
Angalia kichwa yako, angalia kingine nakuya.
And look ahead, look whatever.
Angalia wewe, angalia kingine nakuya.
And look, look, and other things coming.
Yaani unakuwa ni upako unatoka sehemu fulani.
That's emotion come from somewhere.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo katika huo upako, katika huo uvuvio, kuna upako wa Mungu na wa kibinadamu kabisa.
So in that emotion, there is emotion of God and human, and like just regular.
Yaani mtu yuko mwili kabisa.
You are in flesh.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa tunasema tunaamini Mungu, ni kuwa makini sana.
When we say we believe God, you have to be careful.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa kujua unaamini nini hasa.
You have to know what you really believe.
Kwa hiyo tumekuta watu wengi hawajui wanaamini nini.
We found people, they don't know what they believe.
Sisi tunaamini message.
We believe the message.
Bakisema message, mara wanasema huyu bwana ndio
When they say the message, some they say, this guy here,
Amen.
message, ndio mjumbe wa kizazi.
that's a messenger. That's the messenger of the time.
Haleluya.
Amen.
Kwa uvuvio wa neno la Mungu,
Now the emotion of the word of God,
ule upako wa neno lenyewe, Mungu anajua hili litatimia wakati huu, linapitia kwa huyu bwana.
there is some special. Some God know that will be fulfilled in this time. It's come through this guy.
Na ndio maana tunaamini kwamba chochote kiko kinyume na vyenyewe yeye alisema, hauko ujumbe tena wa wakati,
And that's why I believe that everything that's against what he said is not the message of the time.
inakuwa kitu kingine.
It becomes something else.
Kama mtu akija na upako hapa akakuhubiri kwamba unapaswa kubatiza mjina la Branham,
If a person comes with emotion here and preach you that you have to be baptized in the name of Branham,
haleluya,
amen.
huyu bwana hajasema vile, yeye amevikataa.
And this guy didn't say that. He refused that.
Kwa hiyo tutapita tunajua moja kwa moja huu upako ambao uko ndani ya huyu mtu hauko ule upako.
So we will know that this emotion which is in this person, it's not that emotion.
Haleluya,
Amen.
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 Usiangalie kusanyiko kubwa, usiweke imani juu ya mchungaji.
Don't look great or big church. Don't put your faith on the pastor.
Nabii anasema anaweza kufa, na akikufa
The prophet said he can dead. When he dead,
Na wewe unaanguka.
And you all fell.
Ama akaingiliwa na madhaifu.
Or you can be weakness.
Na Biblia inasema usiweke imani juu ya nchi, kwa sababu ina mabunduki makubwa.
Bible says, don't put your faith on something. Because a lot of weapons.
Hapana, inaweza kuvamiwa ikatoweka.
No, it can be destroyed and gone away.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Weka imani yako kwenye neno la Mungu.
Put your faith on the word of God.
Unapaswa kujua kenye hakiko neno la Mungu, haupashi kukubali hicho, hata ni nani amekisema.
You have to know what is not the word of God. You don't have to accept it. Doesn't matter, nobody said it.
Hiyo ndio imani halisi.
That's the original faith.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba watatokea Wakristo wa uongo.
The Bible said there will come the wrong Christian.
Hao Wakristo wa uongo,
Those wrong Christians,
haleluya, watakuwa wamepakwa, watakuwa na uvuvio, lakini huu uvuvio ni wa uongo, ni wa kupoteza.
false Christians, I'm sorry. They'll be anointed. They will have emotion. But that emotion, it falls. It
Na Yesu amesema watatokea.
deceived. Now Jesus said, they will be appear.
Nisome 15 pale.
When you read it, 25.
24:25, neno la Mungu linasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Behold, I have told you
Amen.
Amen.
before.
Yesu anasema watatokea na watafanya maajabu na watafanya makubwa katika jina la Bwana Yesu, lakini ni wa uongo.
Jesus said, will come, and they will do wonders, and they will do miracles in the name of the Lord Jesus. But they are false. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watatokea na manabii ambao wenyewe watakuwa wamepakwa, lakini ni wa uongo.
They raise the prophet, and they will be anointed, but they be false.
Sasa kutambua haya mambo inaomba neema ya Mungu sana.
So to recognize these things, it's require grace, lot of grace of God.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen, amen.
Inaomba neema ya Mungu, na neema ya Mungu imekuja kufunuliwa, imekuja kupitia nabii wa kizazi, na
It requires grace of God. And the grace of God is already revealed. It will revealed through the prophet of the age. He's the one who's going to tell you.
atakwambia cha kweli na cha uongo kiko wapi mwa hivi vitu.
They'll tell you the wrong and the truth. What is between these two things?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna wao wanakuja kutoa watu kwenye imani, imani ambayo sisi tunaambiliwa tufuate ni ile imani ya mitume, ile waliokabidhiwa mara moja.
There's a some they come to take people out of the faith. The faith that we believe, what we follow, is the disciples' faith. Those who given once, amen.
Haleluya, wa mitume watuletee sisi, ndio imani yetu.
The apostles bring to us, that's our faith.
Na Nabii Branham anakuja kusema ana ile roho ya Eliya inakuja kuturudisha kule.
And Brother Branham came, he has the spirit of Elijah, come and turn us to back there.
Hivi kama unaingia muasamblea ya message,
If you come to the message, in the church of the message, you say, there we are earrings, there we are something there.
unakutana wanavala mahereni, wanavala mabushaba, utasema kweli wana ile imani?
You say, do they have that faith?
Utasema hapana, utasema sio wenyewe.
You say, no, there's no them.
Maana hii imani inakuja kuturejesha kwenye maisha
Because this faith comes to take us back to the life
ambao Wakristo wa zamani walikuwa nayo.
the Peters they had before.
Haleluya.
Amen.
Tunapaswa kujua tunaamini nini hasa na maisha ambayo tunapaswa kuwa nayo.
We have to know what we believe and the life what we have to live.
Sisi tunaitwa kuwa na maisha yale ambayo wenzetu walikuwepo wakale.
We are brought to have a life that's how people had it there before.
Unavaa kama jinsi walivyokuwa wanavaa.
You live like them.
Na ndio maana unaona kuna utofauti kati ya sisi na watu wa madhehebu.
That's why you see there's a lot of difference between us and the denomination people.
Haleluya.
Amen.
Kuna uvuvio.
There is emotion.
Huu uvuvio hauko wa Mungu,
This emotion is not emotion of God.
ni UVUVIO WA KIBINADAMU,
Emotion of human.
UVUVIO WA KIBINADAMU.
It's human emotion.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika huu ujumbe unaitwa Kwa Imani Musa, paragrafu ya 7,
The message of By Faith Moses,
karatasi ya 7 na paragrafu
page 7, and paragraph 41.
41, 41,
Paragraph 41.
41.
Paragraph 41.
Haleluya.
Amen.
41 hadi 45.
Paragraph 41.
To 45.
Kwa imani Musa,
By faith Moses,
ile 7 na mstari wa 41,
page 7, paragraph 41.
neno la Mungu linasema, sasa tunapotazama utukufu wetu kama tukipoteza imani.
The word of God said, now we lose our faith, our glory if we lose faith.
Imani. Rudia tena kusoma.
Tunarudia. Sasa tunapoteza utukufu wetu kama tukipoteza imani.
Now we lose our glory if we lose our faith.
Haleluya.
Amen.
Tukipoteza imani, tukipoteza kile kenye tunaamini.
If we lose faith, if we lose that we believe, because the Bible says there is one faith, and the faith is the word.
Kwa sababu Biblia inasema kuna kwa imani moja. Na imani ni neno. Na imani ni kile kenye Mungu alituletea wakati huu wa mwisho.
And the faith is that God gives us to this end of time.
Kama hatukifuati tunakuwa hatufuati imani.
If we don't follow it, that'll be like we lose the faith. I mean, we don't follow the faith.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ndio maana ukiona mtu mwenyewe anafanya kitu kenye hakiko message,
That's why you see somebody do something which is not the message,
wewe lazima utashtuka.
you have to be terrible.
Maana unafanya kitu kenye hakiko imani.
Because you do things which is not the faith.
Amen.
That's right.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Katika imani
In the faith,
hakuna mchungaji anaweza kuoa mwanamke mwenye ashakaachika.
there is no pastor can marry a divorced wife.
Hiyo vitu katika imani?
Is that in the faith?
Hapana, akifanya vile manake anatoka katika imani.
No. When you do that, is going out of the faith.
Twende ndugu.
Sasa tukiondokea imani,
Now,
Maana tukiacha neno ambalo ndio imani yetu sisi,
if we get away from faith, if we leave the world, and we take the church into an
basi tunalipeleka kanisa kwenye milki ya kiakili.
sasa tutalipeleka kanisa kwenye milki ya akili.
intellectual will. We take the church in intellectual will.
Tutaanza kuongozwa na mawazo ya watu kuliko kuongozwa na neno.
We get led by the mind of a person.
Haleluya. Tukikamata nabii tukamweka pembeni, yenye tutaanza kuhubiri hapa, tutaanza kuhubiri mawazo yetu.
If we take the prophet and take him away, that's what we're preaching here. We'll be preaching our mind.
Haleluya.
Amen, amen.
Na akikuja mhubiri mwingine wa message, akaja kuhubiri message, anavunja kanisa.
And here comes another preacher of the message and preach the message. He break the church.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tutakuwa sisi ndio tulikutaniwa tunafundisha mawazo yetu.
Because we'll be gone and we'll be teaching our thoughts.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Akija mhubiri mgeni anahubiri message ile ile ambayo na sisi tunahubiri hapa hapa, kila mtu atasema amina, maana atakuwa anahubiri ile kweli.
If he comes, a preacher, and preach the real message, that's what we believe here. Everybody will say amen. Because he preached the same right. Amen.
Amen.
Lakini sasa ikiwa sisi tutahubiri mawazo yetu, tukapata mawazo mkanisa, wakati mhubiri mwingine anakuya anakuya kuhubiri message, hey, watu wanashtuka, kumbe ndio gisi mambo yalivyo hivi.
But now, if us, we preach our thinking, we're gonna go with the what mind. If there is another preacher is coming and preach the message, hey, people will be surprised. You know the things are now, the church will be broken.
Asamblee inapasuka. Kosa sio ule mgeni, kosa itakuwa ni sisi tulikuwa mawazo.
The problem is not the visitor. We be the problem. Because we was in the mind.
Amen.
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 Ili kutoa mawazo inapaswa kwenda gisi nabii anasema twende.
So to take out the mind, we must follow that the prophet said to go.
Kwa sababu sisi imani yetu tunaamini message ni ujumbe ambao umetumwa.
Because our faith is believe the message. Is the message brought?
Amen. Amen.
Message ni ujumbe ambao umetumwa na Mungu batuletee sisi, na imekuja na mjumbe.
The message is the message sent by God to bring to us. And it brought by the message. The messenger.
Kana tuko pamoja,
Are we together?
Amen.
twende ndugu.
Na mara nyingi imewaziwa miongoni mwa watu
And many times, it's been taught among us people that
ya kwamba kwa sababu kusanyiko lilikuwa kubwa,
because a congregation was larger
Aha.
nao walikuwa na makanisa makubwa,
and they had great churches,
Aha.
minara mirefu
great steeples,
Aha.
na watu mashuhuri
and a great
Eh.
waliovalia vizuri na kunadhifika
lot of well-dressed and groomed people,
Aha.
na fedha nyingi,
Aha.
a lot of finances, that they could afford such
hata wangeweza kudumu vitu kama hivyo.
Eh.
things.
Sisi mara nyingi
We many times
Ndiyo.
tulidhani hilo lilikuwa
thought that was
Eh.
linaleta uvuvio,
Eh.
inspiring,
kwamba kanisa fulani
that the certain church
Eh.
hili hapana budi limevuviwa.
must be inspired.
Amen.
Wale watu wana uvuvio mkuu wa Mungu.
Those people, they Inspired of God.
Amen.
Amen.
Kwa sababu sasa hivi kuna wahubiri wazuri, wana uvuvio mkubwa na wana watu maelfu wenye kuamini na kuwafuata.
Because now they are great preachers. They are inspired and a lot of women believing, follow them.
Na kila mtu anasema huyu mhubiri ana uvuvio, ana upako wa Mungu.
And everybody says this, that they are inspired. They have a anointing of God.
Na sisi tunaviona tunafikiri ndio ukweli.
And we see that and see that that is the truth.
Twende ndugu.
Ama
Ndiyo.
Or we often refer to different ministers who get
mara nyingi tumerejea kwa wahudumu mbalimbali ambao hutoka wakaenda hudumani
Na mara nyingi tunaonaka wahudumu mbalimbali wanatoka wanaenda kufanya mikutano na wanakuwa na mikutano ya watu wengi sana.
out and and have they go and do meetings, and there are a lot of people.
Na kuwa na umati mkubwa,
Ndiyo.
They have a crowd,
nasi tunafikiri
Na sisi tunawaza
and we think
wakati mwingine ya kwamba hizo ni ishara za
sometimes that they are the
ishara za uvuvio.
uvuvio.
signs of inspiration.
Tunasema ndiyo, hawa watu wana ishara ya upako wa Mungu.
See, these people, they have sign of inspiration of God.
Nakutana iko pale mhubiri mzuri, watu kutoka hapa mpaka kule, haleluya, watu wanashangilia, wanapiga makofi.
So you see them preach good, good people, and a lot of people there. People there, they have and claim hands.
Ukiwa pale utasema nini?
When you're there, what are you gonna say?
Wana uvuvio mkuu wa Mungu.
Say they have inspiration of God.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
wana uvuvio mkuu wa Mungu.
They have inspiration of God.
Twende ndugu.
Lakini kwa jumla hiyo si kweli.
But that's not altogether,
Lakini kwa jumla totale ya hivyo vyote haiko kweli.
altogether, not all the truth.
Huo ni uvuvio wa kibinadamu.
Huo ni uvuvio wa kibinadamu.
That's human inspiration. Amen.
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 Mtu kama iko na ubiri, malengo yake ni pesa, ni watu wawe na maisha bora.
Person if is preaching, his goal is money. People have good life.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wawe na magari, injili ya kijamii.
So people has cars. So like community.
Huo ni uvuvio wa kibinadamu, iko mwili.
That is human inspiration.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yuko mumwili.
Is in flesh.
Hey, Mungu atakubariki, utakuwa na makuku zidi haya, maneno ya mingi mazuri,
Oh, God will bless you. You will have a lot of peace. Good words, good words.
licha wako wengi.
Even there are a lot of people.
Huo ni upako, iko mkimwili.
Is in you are is in flesh.
Wende sasa kumitandao, wende kwa wahubiri wa Tanzania usikie.
Go now to the social media. Go to the Tanzanian preachers.
Nyota yako imezima, Mungu atakurudishia nyota.
Your star, oh, is so God will give you back your star only like that.
Hivyo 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 hivyo. Mimi sivifuataki, ndio maana sivijui sana.
I don't even follow that because I don't know anything about it.
Haleluya. Nasikia ninakuwa ni hatari huko.
It's terrible.
Si vile kweli? Ni hatari sana.
That's terrible.
Nasikia kuna mwenyewe alimpatia kama gari kama nini, kwa sababu aliweka tattoo, kaweka nabii fulani hapa, kapewa na mahela. Uvuvio wa ajabu wa kibinadamu.
That's human inspiration.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hao watu wangetokea na lazima neno la Mungu litimie.
So the people that didn't rest, and the word of God must be fulfilled.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kwa jumla hiyo sio kweli.
But that altogether,
Huo ni uvuvio wa kibinadamu.
that's human inspiration.
Twende ndugu.
Lakini uvuvio halisi
But the real inspiration
Uvuvio halisi ule wa kweli kweli
huja kwa kuyatenda mapenzi ya
comes by
huja
Mungu.
doing the will of God.
kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mnaona?
See?
Unaona? Haleluya.
Amen.
Uvuvio wa kweli kweli huja maisha.
The real inspiration comes by,
Amen.
amen, by
Haleluya.
Amen.
life.
Kama uko na uvuvio na upako wa Mungu, huja kwa maisha,
If you have inspiration and motion of God, so it's by your life, how you live, how you live the world.
jinsi uko naishi neno. Unaweza hubiri mzuri.
You can preach very well, amen,
Haleluya. Mahubiri yako ya kibinadamu, lakini maisha yako yananena tofauti na wenyewe unahubiri.
in your human flesh, okay, but your life is saying different from that you preach.
Hivyo ni vya kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa hao mahubiri hao au manabii hao Wakimaliza sasa kuhubiri na wao uvuvio wao, kusikiliza sasa shuhuda zinazotoka kwa watu.
So now, so those preachers, those prophets, When they finish preaching and their revival, I mean, their inspiration. So we're going to hear testimony from people.
Haleluya!
Amen.
Utasikia ni mambo, ni matukio, ni vituko.
You hear a lot of things, a lot of events.
Uvuvio wa kweli huja kuyatenda yale mapenzi, kufanya kile kenye neno linasema kufanya.
So inspiration, the real inspiration, comes by doing the will of God, doing that the Word told you to do.
Voilà.
That's right.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Naona twende,
See,
Iwe ni mmoja
whether it is one
au ni mtu mmoja weye,
ama watu wachache tu,
or just a handful
iwe kwa asamblea ya watu wadogo tu,
kama ni kanisa kubwa
or few people, whether it's a big church
kama ni kanisa ya watu wa mingi
ama kanisa ndogo,
or a small church,
ama watu wadogo,
haijalishi.
it's matter not.
Kama ni mnenaji mkuu
Whether it's a great eloquent speaker
ni mnenaji wa nguvu sana,
mwenye ufasaha wa lugha
or just someone that hardly knows
mwenye anajua kuongea lugha,
ama mtu ambaye karibu hazijui ABC zake,
his ABC, only his ABCs,
ama ni mtu wa kusomaka hayo hata na A B C D hajui.
haijalishi, inategemea ujumbe anaoleta, kama amevuviwa na neno la Mungu ama amevuviwa na dhana za kiakili za uvuvio wa kibinadamu.
doesn't matter. It depends on the message that he brings, whether it is inspired by the Word of God or is it inspired by the intellectual conception of the human
Haleluya!
Amen.
inspiration.
Au amesoma ama hakusoma, akiwa na vuvio na ule uvuvio wa Mungu, anapeleka watu kwenye neno.
So you can be educated or is not educated. If he is inspired of God, he's taking people to the Word.
Haleluya!
Amen.
Anapeleka watu kwenye neno, fuata neno.
He's taking people to the follow the Word.
Mhubiri yuko anahubiri, kazi yake ni kujitapa.
Preachers preaching, his only job, just only proud, be proud of himself.
Unaona mie, unaona mie, unaona mie, unaona mie.
C I, C I, C I, C I, C I.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Naona ile koti nilishonesha,
See that coat, I saw it.
unaona ile iko tofauti na ile nyingine.
So it's different with that one.
Haleluya!
Amen.
Unaona mie ndio nilifanya vile
See, I'm the one who did that,
na ninapanga kufanya vingine.
and I want to do something else.
Kimwili.
That's flesh.
Amen.
Kimwili.
That's the flesh.
Amen.
Injili ya kupenda aonekane, bambone.
It's a way to be shown and be known.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nyie zimeshafika Branham Tabernacle, bangapi hamjafika?
So you already go to Branham Tabernacle. How many already go to Branham Tabernacle?
Mlikuta ile kusanyiko inatoka wapi na wapi?
So did you find out that church from where to where?
Kawaida sana. Kawaida sana.
Inaweza toka hapa na kule kwa barabara kule.
Mm-mm.
Hapana. Hapana.
Na kwambia hivi, kwa karama ambayo Branham alikuwa nayo kule kwetu, hizi hali zetu, hapana.
I'm telling you, but the ministry, the gift of Branham was there, yeah, and our monies.
Asamblea yake nafikiri ingelikuwa mwende mkaone.
So his church must be terrible.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Kasamblea iko kama chicha.
So it's like a nest.
Wakati wa kuyaka huku ulikuwa unajua ungekuta Branham Tabernacle inalingana vile.
So if you not coming,
Hapana.
so you think maybe you can get Branham Tabernacle to look like that?
Kila mtu akifika huko akili yake anapenda kukimbia kule aende kuangalia.
So everybody here is you just want to go to Branham Tabernacle. See, it's just normal.
Mungu katika urahisi.
God in simplicity.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uliwahi kusikia mahubiri ya Branham yuko anajitapa?
So if you ever heard the Branham preaches, he was proud of himself and talk about the money
Anajitapa franga, anajitapa sijui vyenye alifanya,
and proud for what he was doing,
ama anaambia watu
or to tell people,
nifuate mie.
follow me. Mm-mm.
Huduma yake ilikuwa ya kujishusha
So his ministry was just humble
Amen.
na usingeelewa.
living, and you couldn't understand.
Amen.
Amen.
Lakini maneno yake alikuwa anasema,
But his word, he was saying,
alikuwa anakuambia tunamsubiria yule Eliya
Mm.
we are waiting for that Elijah to come.
aje, na Mungu ameahidi kwamba atakuja, na inawezekana ameshakuwa miongoni mwetu na sisi tusijue.
And God promised he will come. And it possibly may be among us, and we can know that.
Amen. Kweli kabisa. Mm.
Kama angelikuwa wewe ungesema
If it should be you, what can you say?
Mm.
mie ndio Eliya.
I am the Elijah.
Na mwenye atasikia mie ataangamia.
The one who don't listen to me will perish.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Baadhi ya watu wanaweza kuvuviwa kwa sababu ya mnenaji mwenye ufasaha wa lugha.
Some of them can be because of eloquent speaking.
Unaweza kuvuviwa ukisikia nywele zinakokoteka kabisa na upako, eh?
So you can feel hair standing up by
Kwa sababu
Amen.
revival and inspiration.
mwenyewe anahubiri iko anachanga Kiebrania, anaweka ndani Kiingereza, anakatia korona.
So one is preaching. So they put the English and put
Amen.
Haleluya.
something like that.
Amen. Amen. Kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Changa lugha kidogo, kupiga maana hiyo neno katika Kigiriki,
So mix languages and take that meaning of that word in Greek.
ukasema huyu ndio mwenyewe.
This is the same.
Inawezekana ukavuviwa hivyo.
So maybe you can be inspired with that.
Twende ndugu.
Hilo halilifanyi sahihi.
So that don't make it right.
Hiyo sio kweli hata kidogo.
Wakati mwingine wanavuviwa kwa sababu mtu huyo amefunzwa vizuri sana, hata angeweza kuelezea hoja zake.
Sometimes they inspired because of that man is so trained that he could put his point over.
Unaweza kuvuviwa na mtu mwenye anayofundisha vizuri sana, akitoa hoja unaelewa kabisa.
So you can inspire some person who knows how to teach, and he can be understand.
Amen.
Amen.
Hiyo haimaanishi kwamba
That doesn't mean that
Ni Mungu.
ni ya Mungu.
it's of God.
Mnaona?
See?
Haleluya. Yaani tunaishi wakati mbaya, friend.
Children, we are living in bad time, brother.
Tunaishi wakati sijui. Ndio maana Biblia inasema yamkini hata wateule wangepotea.
We are living in times that I don't know. In the Bible, even the elected can be lost.
Sasa mniambie kama haya yote hivi, eh?
So like all of these.
Mtu anaita mikutano mikubwa, anafanya maajabu na huku anavuviwa,
So person make big congregation and do the wonders. He's inspired.
alafu mtu mwingine aje akwambia huo hakuvuviwa wa Mungu huo ni wa kibinadamu, hawezi kubali.
And somebody can say, oh, that's not the inspiration of God for human inspiration. So you can't believe that.
Ama mtu anavuviwa, anafundisha kweli mpaka unaelewa.
And teach the truth till you understand.
Kulitambua hilo ni ngumu.
So we knew that, and to know that is very hard.
Ndio maana si wenye kuamini message.
That's why we as believe message, amen, we have to preach this as the message says.
Haleluya. Tunapaswa kuhubiri kisi message inasema. Tofauti ya vile tutakuwa tuko tunatengeneza kingine kitu ambacho haiko message.
Is that different of that? We'll be building something else, which is not the message.
Utavuviwa ndio, ni upako ndio, lakini faites attention.
We'll be inspired, yes. Yes, it's emotion, yes. But be careful.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
45.
45.
Ni kupitia kwa neno la Mungu lililobarikiwa
It's only through the God's everlasting wisdom,
Haleluya. Uvuvio wa kweli unapitia kwenye neno la Mungu lililobarikiwa,
the good inspiration is
lisilo na mwisho
lisilo na mwisho.
we
la milele pekee tunaweza kupokea uvuvio,
the everlasting, sorry, and we
Ndiyo.
na huo unatolewa na Roho Mtakatifu.
will receive, and that
Na huo uvuvio unatolewa na Roho Mtakatifu.
given by the Holy Ghost.
Kwa imani tunaupokea.
By faith we receive it.
Na kwa sikiliza sasa,
Listen now.
uvuvio ambao tunapokea sisi
This inspiration that we receive,
Amen.
unatolewa na Roho Mtakatifu.
it's given by the Holy Ghost.
Ndiyo.
Na nabii anasema Eliya wa leo ni Bwana Yesu,
And the prophet say, Elijah of today is Jesus
Amen.
ndio Roho Mtakatifu mwenyewe.
Christ, the Holy Ghost himself.
Amen.
Kwa hiyo kama hauishi hii message, hauna Roho Mtakatifu.
If you don't live this message, you don't have the Holy Ghost.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Neno la wakati ndio Roho Mtakatifu.
The word of time is the Holy Ghost.
Amen. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kupokea uvuvio.
So we can receive the inspiration.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wakati tuko prêcher message, ukapata uvuvio.
The time we are preaching the message, you got inspired.
Huo uvuvio ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
That's inspiration. It's the inspiration of the Holy
Amen.
Maana je prêche le message.
Ghost. Because I preach the message.
Amen.
Amen.
Amen. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Tunaweza kupokea uvuvio
We can receive inspiration.
Na huo unatolewa na
And
na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
that's given by the Holy Ghost.
Kwa imani tunaupokea.
By faith we receive it.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen,
Amen.
Time we read the message, because God told us we have to repeat.
Maanake Mungu alituambia tunukuu kanda.
We have to repeat the
Wakati tunanukuru haya ukapata uvuvio wewe, ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
when the time we read this and you got inspiration there, it is the inspiration of the Holy Ghost.
Mimi wakati niko nahubiri mawazo yangu.
But if I'm teaching my things, oh, what I'm teaching, the Bible says the word comes through the
Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema neno huja kwa nabii.
Amen.
prophet.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno huja kwa nabii na nabii ndio anaambia watu.
The word comes to the prophet, and the prophet tells the people.
Kaa tuko pamoja,
Amen.
Amen.
kaa tuko tunaelewana.
We understand?
Amen.
Sauti ya Ishara, karatasi ya 17. Haleluya!
Amen.
Amen.
Kama 16 pale, paragrafu ya ngapi? 124 hadi 127.
Peji ya 16, 124.
Ndiyo.
Tunasoma kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Inapaswa ije mara tano.
Must come three times.
Roho wa Eliya anapaswa kuja mara tano.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyu roho wa Eliya ni roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu, ni Yesu.
The Elijah spirit is the Holy Ghost, is Jesus.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ehe, twende.
Hiyo roho inapaswa kuja
Hiyo roho inapaswa kuja.
That spirit must come
kutumiwa juu ya Eliya,
to go through Elijah.
Huyo roho alikuja juu ya Eliya,
Elisha,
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 Yohana
Yohana,
John,
na Malaki 4,
Malaki 4, Malaki 4.
and
alafu kwa ajili ya Wayahudi katika
Malachi 4,
Na atarudia tena kwa
siku za mwisho.
and for the Israelite in the end of time.
ajili ya Wayahudi.
Amen.
Ndio maana tunasoma, angalieni, nitawaagizia Eliya.
That's why we read, behold, I will send you the Elijah the prophet.
Na hiyo roho ya Eliya alienda juu ya William Marion Branham kulingana na Malaki 4 ambayo tunasoma.
And that spirit of Elijah will come over William Marion Branham. According to Malachi 4, that will read.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Roho ya Eliya anakuja mara tano.
The spirit of Elijah come five times.
Alikuwa juu ya Eliya mwenyewe, akawa juu ya Elisha, haleluya, juu ya Yohana, juu ya Malaki 4, na atarudi tena wakati Eliya na Musa atakuja mwele nchi baada ya kanisa kunyakuliwa.
Was upon Elijah, upon Elisha, amen, upon John, upon Malachi 4, and he will be back again. The time Elijah and Moses come to Israelite,
Mara tano roho wa Eliya anakuya.
five times the spirit of Elijah will come.
Hivi tumeshafika kuya 4, tunabakia ya mwisho.
Now we're on fourth time. It's only
Amen.
Twende.
remain one time more.
Roho ya Eliya,
Roho wa Eliya,
The spirit of Elijah,
angalia sasa.
ndiyo.
listen.
Leo nawatakeni muangalie manabii wetu akina Ahabu wa kisasa leo.
So today, you have to look our prophets.
Sasa nabii anasema tunasikia watatokea, watatokea, watatokea wakati huu wa mwisho, ili waje wadanganye.
Oh, yeah. So yeah, they'll be right. They'll arrest. The rest of this time, the end of time, people try to deceive people.
Na wakati huo huo Mungu ametuma naye Eliya, naye ni nabii.
And then we know that God will send Elijah, is a prophet.
Amen.
Nabii anasema angalia sasa hao manabii wa Ahabu na huyu Eliya ambaye ameahidiwa.
And the prophet said, look now, those prophet of Ahab and this prophet was promised.
Twende sasa.
Samahani kidogo.
Wakiwaruhusu Mayezebeli wao wakate nywele zao.
So allow Jezebel to come in front of them.
Sasa hao manabii ambao unasikia huko Tanzania,
So those prophets you hear from there in Tanzania, yeah, Doctor Prophet Joshua, or the great of disciples.
unasikia Daktari Nabii Yoshua, Dr. Nabii Yoshua, mkuu wa mitume. Sina manabii wana yala yala huko. Hebu rudia kusoma.
Wakiwaruhusu Mayezebeli wao wakate nywele zao,
And allow the Jezebel
Waende makanisa yao, banamuke wanakatwa manywele ovyo,
to cut their hair. Go there to women, they cut their hair
wapodoe nyuso zao,
and paint their faces.
waende angalia vipodozi. Wewe mwenyewe unasikia hii ni kanisa ya Mungu, ni ya shetani.
Is the church of God or the devil?
wavae kaptula,
Wanavala makapitula,
And wear shorts
wavute sigara,
wanavuta masigara,
and smoke cigarettes, whatever.
chochote kile, hakuna neno.
hakuna neno.
There's no word.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
No word.
Ni haleluya, haleluya, Mungu atakubariki.
Only hallelujah, hallelujah, God will bless you.
Mungu ni baraka, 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 ni mwili, mwili, mwili.
Amen. Only blessing, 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 blessing. Flesh, flesh, flesh.
Pale kwenye mlianzia ibada mpaka kisi mnaenda, hakuna neno.
Today you started the service until you go. There's no word.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Unasikia
So you hear that?
unasikia wabushoke na wanaenda mu mikutano yao, wanaenda kuwaibia.
So the Bishop and go to their congregation.
Bote.
Eh?
Bote.
Bote.
All of them.
Eh? Manabii wa Ahabu, manabii wa uongo.
The prophets of Ahab, the false prophets.
Twende.
Manabii wetu akina Ahabu
Ndio.
So our prophets of today, they
wa leo wakiendelea na madhehebu yao,
Wanaendelea na madhehebu yao.
continue with their denomination, right?
hakika wakiwaongoza huku na huku kwa kanuni za imani na madhehebu ya kujibunia.
And lead them there to there and the creed of faith and the denomination of building.
Ni kitu gani manabii wa Ahabu?
What it is?
Ndio.
The prophets of Ahab.
Tunahitaji Mikaya mwingine ajitokeze
We need
Leo tunahitaji
kuhani.
Micaiah to appear
Mikaya mwingine ama Eliya.
Amen.
as Elijah.
Ama katika wakati wa Ahabu,
Or in the time of Ahab,
Ndio.
Eliya ajitokeze kuhani.
Eliya akuye tena.
Elijah must appear.
Huyu ndiye aliyeahidiwa.
This is what is promised.
Mungu aliahidi Eliya.
God promised Elijah.
Sasa kama hutaki kusikia Eliya utapona koma.
So if you don't listen to Elijah, I can be saved.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu ndiye aliahidi yeye kwamba atamtuma, aseme atakuja kurejesha mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
God is the one who promised that he will send. He come to turn back the heart of kids to their fathers.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Atuletee ile imani yenyewe ya watu kufuata neno.
Brother, their faith, people they listen to the word.
Twende ndugu.
Wakiwaongoza kila mahali.
Lead them everywhere
Vivyo hivyo vile wanavyotaka kwenda.
the same as they want to go.
Kama hawafanyi hivi, wawasumbue hapa mahali fulani, wataondoka waende wakajiunge na hii, na bado waendelee kushikilia ushuhuda wa wao wa Kikristo.
If they don't do that, then make them here, lead them to go and join this, and go and keep the testimony,
Vema, wao hawajawahi kuokolewa kamwe.
right? They've never been saved ever.
Haleluya. Hawa manabii
So those prophets
wa Ahabu wana makanisa yao.
of Ahab, yeah, they have their churches.
Na Biblia inasema ukienda kuangalia waumini wao
Bible said, when you go look their believers, they've never saved.
hawajaokoka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bako tu vile vile wanakuwaka tu
They're still the same.
venye najisikia kufanya ni hivyo hivyo.
Can do whatever you want to do.
Na huku Mungu ametuma neema.
And here God sent grace.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ni vizuri sana kusikiliza kenye Mungu amekwambia, amekuagizia.
It's right, it's well to listen what God telling you and what God sent to you.
Amina. Amen.
Frere, ruka 113.
One, 130.
Paragraph.
130 tusome kwa utukufu wa Kristo Bwana wetu. Na sisi wa Marekani
Sio Marekani.
We as Americans,
daima tunajaribu kupata mbinu dhidi ya ukomunisti.
always, always you want to be a communist.
Huu hapa mpango wa Mungu.
That's it.
Haleluya.
Amen.
Wamarekani wanapigana sana ili wasivamiwe na Urusi. Amen. Ndio hakuna nchi duniani ambayo Marekani inaogopaka kama Warusi.
Amen.
Na Biblia inasema onye wa Marekani, msiogope Warusi, angalieni mpango wa Mungu.
Oh, just look the willing of God.
Mpango wa Mungu ni upi kwa ukomunisti? So,
Na sisi wa Marekani
We Americans,
ndio,
daima tunajaribu kupata mbinu dhidi ya ukomunisti.
ndio.
so we try to
Huu hapa mpango wa Mungu.
Huu hapa mpango wa Mungu ndio huu.
that's the way of God.
Tubuni.
Kwanza, haleluya.
Repent.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mpango wa Mungu wa kushinda Urusi.
The willing of God,
Moya wa Marekani, mtubu.
you have to repent.
Twende.
Mgeukieni Mungu.
Turn to God.
Mugeuke tu kwa Mungu.
Ati mbinu fulani,
Hakuna mbinu mtafanya.
Oh, there is no any way.
kama wangefanya tu jambo hilo,
Kama wangetubu,
If you can just do something,
Sahau Urusi.
Communism.
Haleluya.
Amen.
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 Mbinu kubwa ya Mungu ya kushinda Urusi ni Wamarekani mtubu.
So the program to
Amen.
Haleluya.
Amen.
overcome Russia,
Na mkitubu Urusi taweka silaha chini. Wala hata pigana.
when you repent,
Wewe mfano unapenda kuchokozana na kupigana.
so you want to fight.
Unakuja kwangu nipige, mimi sipendi kupigana.
And you come to me and you wanna fight.
Mimi sipiganaki. Unafikiri tutapigana?
I never fight. So do you think that we're gonna fight?
Yeah. Sio sio. Nitakupiga wewe mimi.
I will beat you.
Mbona utikisiki?
You don't even move.
Sikuye sasa.
You can come.
Mimi nakwambia wasinihurumie.
So I'm sorry.
Kwa kweli utakunja ngumi nafikiri.
Are you gonna fight?
Ndio maana mbele sisi tupigane.
That's why.
Balikuwa naleta udongo.
So they bring our dust.
Pakula. Pakula. Weka hapo, weka hapo. Ile kupakula ni kuleta hasira. Sasa kama unaona pakua mimi najiachia kupakua na tutapigana.
So to bring anger.
Unapakula mimi najiachia. Nakwambia bwana, sinihurumie, siishie hapa hapo.
I tell you I'm sorry, so we can finish by then.
Mbinu ya kushinda Urusi ndio hii.
So the program.
Wamarekani tubuni. Esiko tayari kutubu. Amen. Subiri wa mbinguni. Twende.
Wakati Israeli wote walipoamini ile karama
When all Israel believed that gift of that God,
Wakati Israeli wote walipoamini ile karama.
ambayo Mungu aliwapa,
Haleluya. Ile karama ambayo Mungu aliwapatia.
that God give them,
laiti Marekani ingalijua nini tu,
if America would just give
Ile Marekani ingejua karama ambayo Mungu amewatumia.
ingaliamini karama ambayo Mungu
believe the gift that God has given
Amewatumia.
amewapatia.
us,
Haleluya.
Amen.
Kama Wamarekani wangejua karama kama Mungu amewatumia nabii amezaliwa hapa kwao,
if Americans, they should know the gift. God sent them the prophet. Prophet was born here.
Amen.
Marekani ingepona. Hao wote wakuvala makapitula wasingevala tena,
All these wearing short, they
Amen.
wote wangelikuwa masere na mafrere.
pants and short. So they should be brothers and sisters.
Haleluya!
Amen.
Kama Marekani wangetambua ile karama ambayo Mungu aliwatumia.
If America, they should know that gift that God given us,
Twende ndugu.
Siku hizi za mwisho
all these last days,
Ndiyo.
mwanawe katika umbo la Roho Mtakatifu aliyefufuka katika wafu akiishi miongoni mwetu kulingana na ahadi yake, laiti tungalitunza jambo hilo kwa upendo.
his son in the form of the Holy Ghost, raised from dead, living among us according to his promise. If we only cherish that.
Kama tungetunza, haleluya, bafrere na basere, ukiona mti kuna kutosha kumesaya, huyu mti kunaenda kupoteza.
Amen. Brothers and sisters, if you see somebody take you out of the message, he's going to lose you.
Na niko na kama ndio wa Marekani mungepokea na mikono miwili hii karama.
The prophet said, if the American, if you receive by two hands this gift,
Amen.
Haleluya!
Amen.
amen.
Oh, hii karama ya Roho Mtakatifu,
Amen. This gift is from the Holy Ghost.
mungekuwa wenye heri sana.
So you should be good people.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Twende ndugu.
Hilo litaenda tu kwa wateule peke yao.
Lakini hii kitu ya Roho Mtakatifu, ujumbe kwa Roho Mtakatifu ambao Mungu ametuagizia, utaenda mpaka wapi?
This it's only go elected. This message of the Holy Ghost that God sent to us, so only go to the
Kwa wateule tu peke yao.
Mpaka wateule tu ndio watasikia hii na wataamini hayo.
elected. It's only go to elected. They will listen to this and believe that.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kwa wengine huu ni upuuzi, lakini hii ndio Mungu ametuma mafrere na masere.
So for other people, this is rude. But that is the God sent brothers and sisters.
Hakuna neema ingine ya kutuokoa kwa hii dunia tofauti na hii.
There is no more grace to save us in this world instead of this.
Amen.
Na Mungu alisema weka hii kwenye kanda.
And God said, put this in on the desk.
Hebu fikiria Fred, tusingekuwa na hii kwa leo, tungekuwa tumefikia wakati sana.
If you shouldn't have this, from today all will be gone.
Hebu fikiria leo hivi usingekuwa tusikie sauti ya Branham mwenyewe,
Think. Today, if you don't listen to his Branham voice alone and say still like this without desk, without anything, we only preach and only the Bible, and I'm telling you, ourselves, we got finished.
kama tungekuwa hivi bila kanda, bila chochote, tukihubiri tu na kila mhubiri kuna Biblia mikono, na kuambia sisi wenyewe kwa wenyewe tumemalizana.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ahimidiwe sana.
But God may,
Amen.
Unamwambia frere, vitu unaleta ni nini kule?
oh brother, oh, what you want to bring up?
Branham anasema vile, rudia frere, rudia.
Who said that? Come back, brother,
Kwa sababu tuna sauti ambayo Mungu ameongea na sisi.
because we have the voice. The voice of God spoke to us.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Isaya 132.
132.
132.
Hilo litaenda tu kwa wateule peke yao,
It's only going to the election.
Hii itaenda tu kwa wateule peke yao.
kwa kuwa
For
Ndio,
hakuna mtu awezaye kuja kwangu
no man can come to me
hakuna mtu anayekuja kwangu
asipovutwa na Baba yangu.
except my Father drew him.
Amen.
Amen. Amen.
Na wote alionipa Baba
And all the Father has
ndio watakuja.
watakuja.
given me, they will come.
Ni kupanda mbegu tu, zinaanguka baadhi yake hivi na baadhi yake hivi, lakini
Just seed sowing, it falls, some of it this way and that way. But
Ndio,
kuna kupanda mbegu hata hivyo, zote zitashika mizizi yake, popote zilipo zitalipokea.
there is seed sowing anyhow, it all catch its roots wherever in it are
Amen.
amen.
they catch it.
Haleluya.
Amen.
Ni kupanda mbegu.
It's sowing the seed.
Amen.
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 Kuwa makini sana.
Be careful.
Sasa hivi tumeingiliwa vya kutosha sana.
Now we are rejected.
Utaona mhubiri anahubiri, malengo yake kabisa ukimsikiliza ndani ni pesa,
It's only the preacher is preaching. Because on the listen inside, it's only money.
Amen.
lakini verse za ajabu eh?
But you got a lot of verses.
Upako wa kibinadamu.
Inspiration, human inspiration.
Mungu awabariki sana, bariki mambo yako.
God bless you. God bless his work.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Tumeshukuru yeye kwa kuweza kutuagizia hili neno. Oh. Haleluya.
Amen.
Wakati wa leo ni mjanja kupita kiasi. Baba, tunainua macho yetu kwako juu, tukijua kwako ndio tu kutatoka msaada. Ulisema wale ambao uliweza kuwateua tu hao wataamini hii, sababu ulisema wale alionipa Baba watakuja. Bwana Yesu Kristo, nakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Hakuna aliyejileta mwenyewe katika ujumbe, isipokuwa wote walivutwa na wewe.
Amen.
Nachokuomba katika mchana wa leo, uwalinde. Mambo mengi yanawavuta, mambo mengi mengi yanawavuta Baba, kwa ajili ya kuwatoa kwenye neema.
Hey, Bwana Yesu.
Na umesema neema, neema, neema imefunuliwa, imewekwa wazi mbele yetu, sisi tuweze kufuata. Kama Marekani wangefuata hii, makampuni kungekuwa kuna yala mafrere, supervisor angekuwa frere wa mesa, line leader angekuwa frere, kungekuwepo na upendo, kungekuwa ngumi, hakungekuwa na mapombe, hakungekuwa na hali zote.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kwa sababu neema imekataliwa, Baba, walinde hao waliokwisha kuipokea. Baba, walinde sana, na kile kidogo walichonacho wasije wakapokonywa, maana shetani anatuwinda. Asante Yesu, linda hii, linda thamani ya wokovu uliotupatia.
Ndio. Amen.
Asante Baba, maana ulificha wenye hekima na wenye kujua, ukawafunulia watoto wadogo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Yesu. Hey, amen, amen, amen.
Hii neema ya wakati.
Oh, Baba.
Asante Baba, tulinde nayo
Amen.
Hey.
upako wa kidini, upako wa majivuno, upako wa fedha, upako wa aina yote ile ya shetani.
Amen.
Mungu uweze kutulinda nayo.
Amen, amen.
Asante Yesu, nakabidhi wote wanao mikononi mwako, tulinde na hili na ujumbe ambao umekwisha kutuma kwa ajili yetu.
Amina.
Sema huu utaandaa bibi harusi mpaka kuweza kumkabidhi Bwana. Asante Baba, mengine yote naacha kwako, najua itaenda hai, lakini tumekwisha kuamini wewe kwamba hii ni kweli.
Amina.
Asante kwa yote Bwana, tulinde nayo na familia zetu na watoto wetu, tuweze kuishikilia hii neema ya wakati.
Amen. Ndiyo.
Asante Yesu kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen, amen.
Ishimwe cyane, haleluya. Urukundo rw'Imana yateza abana.
Jerome kwa maombi afunge
Mtakatifu Yesu Kristo, tunasema asante kwa neno lako.
Amen. Mm.
Asante Bwana kwa sababu kwa ujumbe wa wakati.
Amina, amen. Asante.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa maana huachi wala endelee kutuacha yatima, lakini unaendelea kututumia neno lako Baba. Neno lako kuturudisha katika neno lako, ujumbe kuturudisha katika maandiko.
Mm.
Sifa na shukrani zikufikie.
Amen.
Basi ombi letu ni kwamba tuwezeshe kuishi neno lako, tuongoze katika mapenzi yako Baba.
Mm.
Nafikiri kama watoto wako ulimwenguni wote wangeomba na kusema, Baba, utuongoze na kutujalia siku zote za maisha kudumu katika mapenzi yako.
Amen.
Nafikiri ni ombi moja kuu ambao katika hiyo inatuwezesha Baba kusema hatuwezi peke yetu isipokuwa wewe kutuwezesha.
Amen, amen.
Na utuwezeshe Baba Mungu mwenye nguvu na mapepo yote, kwa maana ibilisi na maovu yote yanatangatanga Baba ili atutoe katika uwepo wako. Lakini Bwana tunasema kwamba utakuwa pamoja nasi, nasi tunakutegemea Baba, ujifunue na uweze Yesu Kristo kutuongoza vyote ambavyo ni mapenzi yako. Tulinde Yesu Kristo na ajali, tulinde Yesu Kristo na madhaifu yote ambayo katika hayo yanatutenga Yesu Kristo na uwepo wako.
Mm.
Patie bidii, tuongezee imani, tuongezee onjo na wewe. Tunahitaji Yesu Kristo onjo na wewe, kama vile Yesu Kristo nabii aliwahi kusema kwamba Bwana wangu.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa na onjo na wewe.
Mm.
Mtakatifu Daudi alisema Bwana wangu, maana alikuwa na onjo na wewe. Wala kusema alihisi kwa maana wewe ni wake. Hivyo hivyo Yesu Kristo na hiyo onjo tunahitaji. Na Petro akasema Bwana,
Amen.
akaambia kile Maula akasema kwamba sina chochote lakini nilicho nacho nitakupa. Kwa maana alikuwa na onjo na wewe.
Amen.
Paulo hivyo hivyo alikuwa na onjo na wewe mpaka akasema nimegundua kwamba hata kifo hata uchi hakuna ambacho kinanitenga na upendo wa Mungu. Yesu Kristo tunahitaji onjo ya kipekee na wewe Baba.
Amen. Mm.
Katika hiyo Baba hakuna chochote ambacho tutashindwa, kwa maana utakuwa ni wewe ukitenda kazi ndani yetu. Na iwe hivyo Bwana kwetu, iwe hivyo Yesu Kristo Mungu wetu, kwa maana ulituita kibinafsi, au kutuita Baba tujiunge, ulituita kibinafsi Baba.
Mm. Amen. Mm.
Wokovu wako uzirike ndani yetu Baba, kweli tuonekane kwamba tumeitwa na Yesu.
Mm.
Amen, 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 amen.
Bwana wetu Yesu Kristo tujalie. Yesu Kristo tuwezeshe tuwe Yesu Kristo watu wenye
Oh, yes.
Amen.
kutubu kweli kweli. Watu Yesu Kristo hatutubu tena kwa sababu woga wako umepunguka ndani yetu. Ukatuonee huruma Baba, ukatuonee rehema zako, ukatuwezeshe kutubu kweli kweli, kwa maana anayetubu kweli kweli ndio ule anayesamehewa dhambi.
Amen. Mm.
Yesu Kristo, wengi tunasema tu kwamba tumetubu alafu tena tunarudilia machafu, ni kwa sababu hatujatubu kweli kweli.
Mm. Amen.
Utuwezeshe Yesu Kristo, turudishe katika ukweli, uturudishe katika woga wako Baba, uturudishe katika ile imani ya kweli.
Amen, amen, amen.
Ni neno lako Yesu Kristo, tujalie rehema zako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Wandugu wetu wote ambao wanahitaji rehema zako huko nje, waongoze, wajalie wewe pekee ndio unayeokoa, wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza hivyo. Basi Yesu Kristo uwe pamoja nasi, yote tunaacha mikononi mwako. Wagonjwa wote Yesu Kristo waponyeshe. Baraka zako za kimwili na za kiroho ziendelee kuwa pamoja nasi, tukiomba yote chini ya damu yako, kwamba yote Roho wako Mtakatifu atatuongoza na atatujalia katika jina lako tukufu, ni jina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mkumbuke ibada ya usiku. Mungu aondoke nanyi, sisi tukumbukana. Nishimwe cyane, haleluya. Oh, wewe yatweza yawe maraga yeko ngora ima
Nishimwe cyane.